Vita vya ndani vya wachungaji, mitume, manabii ambao wako ndani ya kanisa wamesikika wakisema na kuhubiri na kufundisha kuwa Yesu si Mungu. Fundisho mojawapo hilo la kutoka vita vya ndani. Hawa ni watumishi ambao wanajiita watumishi wa Mungu, wako ndani ya kanisa, wanasema Yesu si Mungu. La pili, wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Yesu si mwana wa Mungu. La tatu, wanasema kusali si Jumapili. Kusali si Jumapili. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao wapo kwenye makanisa, na hivi tunaviita vita vya ndani. Jambo jingine wanasema hakuna utatu mtakatifu. Hakuna utatu mtakatifu. Lingine wanasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Hawa watu wako kwenye makanisa. Hawa watu wanajiita mitume, wanajiita manabii, wengine wachungaji. Hivi tunaviita ni vita vya ndani. Jambo lingine wanasema ni lazima Wakristo watoe kafara kwa kuchinja wanyama kama mbuzi, kondoo, njiwa, ng'ombe ili kumwaga damu ili wafanikiwe. Tukashangaa, tukasema hawa kweli ni Wakristo, lakini wana makundi ya watu ambao wanawafuata na kuwafundisha na kuwahubiria. Tukasema hivi ni vita vya ndani. Ukizitafakari hoja hizi kwa kweli unabaki unashangaa, hivi kweli hizi hoja hizi zinatoka kwa watumishi wanaojiita ni Wakristo kweli? Hilo ndilo swali letu lililotufanya baada ya kujiuliza tukasema hapana, tuna sababu ya kusimama hadharani na kutoa mafundisho sahihi kuhusu imani ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo
milele. Amina.
Kwani hoja hizi ni zile zilizokuwa za vita vya nje, ni zile ambazo zilikuwa ni vita vya nje. Tunasikia wanaposema kwamba hoja ya kusema kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hii ni imani ya dini zingine. Dini zingine wana imani hiyo, lakini tukashangaa, unamwona nabii, unamwona mchungaji, unamwona mtume anasimama kwenye jengo ambalo yeye analiita ni kanisa, na waliomo mle ndani anawaita ni Wakristo, na Wakristo waliomo mle ndani wamekaa kimya bila kuhoji chochote. Tukasema hapana, wakati umefika wa kuweka wazi jambo hili ili kukabiliana na vita vya ndani. Tumsifu Yesu Kristo
milele. Amina.
Tulipoangalia jambo hili tukalitazama katika waraka wa Yuda, Yuda 1 mstari wa 4. Hebu tusomee hapo. Yuda 1 mstari wa 4.
Endelea kidogo. Yuda 1 mstari wa 4.
Tusomee hapo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mwenyezi Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante sana. Asante sana. Hiyo ni Yuda 1:4.
Wacha niirudie. Sema hivi. Inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri. Hiyo ni kwenye Biblia. Usije ukafikiria kwamba Biblia haina neno hilo la kafiri. Makafiri, makafiri waliojiingiza kwa siri ndani ya makanisa, ndani ya makanisa, ambao walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa huyu mtu anayesema kwamba Yesu si Mungu, huyu mtu anayesema Yesu sio mwana wa Mungu, huyu mtu anayesema kwamba hakuna utatu mtakatifu, huyu mtu anayesema kwamba Yesu sio Mungu, basi kupitia maandiko haya ya Yuda tayari tumeona wazi kwamba hawa ni makafiri waliojiingiza ndani ya makanisa. Kwa hiyo hatuna budi kuweza kufanya mafafanuzi ya kina ili kila mtu aweze kujua bayana usahihi wa Ukristo tulionao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunapoisoma Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Tunaongozwa na mistari hii. Tusomee msomaji.
Zaburi
Zaburi 32 mstari wa 8 unasema hivi.
nasema hivi, inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama.
Asante. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Haya ni maneno ya Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mkutano huu unaongozwa na mstari huo kwamba tuko hapa katika kufundisha, na sisi tumeona kwamba hatuna budi kutoa mafundisho bayana yaliyo sahihi kupitia kwenye Biblia yetu tulionayo. Lakini pia sisi kama Biblia ni Jibu pamoja na Umoja wa Makanisa tulioshika nayo, tumekataa kukataliwa na Mungu. Tumekataa kukataliwa na Mungu. Hii tutaipata katika Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kuna maneno yafuatayo. Msomaji nisomee hapo.
Inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Asante. Sisi kama Biblia ni Jibu tumekataa kukataliwa na Mungu kwa sababu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hawa watu ambao wanaoleta mafundisho potofu ndani ya makanisa, maana yake wanawaangamiza watu wa Mungu. Na Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kwa maana hiyo mimi nitakukataa wewe kuhani, usiwe kuhani wangu, na mimi nitawakataa watoto wako. Biblia ni Jibu, tumesema hatuko tayari kukataliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Uhuru wa Yesu Kristo, mwana-kondoo ameshinda.
Milele. Tumaini letu tumfuate.
Asante sana. Kwa hiyo Biblia ni Jibu, tumeamua kuja kivingine. Tumeamua kuja kivingine kwa sababu tumekataa, hatutaki kukataliwa na Mungu, na Mungu asiwasahau watoto wetu. Kwa hiyo tunakukaribisha wewe katika mkutano huu.
Kuanzia leo tarehe 25 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9, kila siku saa 9 kutakuwa na mafundisho mbalimbali katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na wewe unasikia sauti hii leo, peleka ujumbe kwa wengineo kwamba hakika Kimara kumekucha, kuna mkutano wa aina yake wa kipekee. Nimetangulia kusema hujawahi kuona mkutano wa Injili ukiwa na wahubiri 10, lakini mkutano huu ni wa aina yake ya kipekee, ni mkutano wa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo tunafungua mkutano huu leo tarehe 25. Tukimaliza hapa wilaya hii ya Ubungo, tutaendea wilaya zingine zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tutaenda wilaya zingine zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wilaya ya Ubungo imepata neema ya kwanza kufikiwa na ujumbe huu. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa muda wa wiki 2 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 tutakuwepo katika viwanja hivi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mada zitakazofundishwa ni hizi zifuatazo. Tega sikio. Mada ya kwanza, kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili na kumwabudu Mungu? Kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili na kumwabudu Mungu? Kwa nini? Sisi hatukuzuii. Ukikusanyika Jumatatu ni yako, ukikusanyika Jumanne ni yako, ukikusanyika Jumatano ni yako, ukikusanyika Alhamisi ni yako, ukikusanyika Ijumaa ni yako, ukikusanyika Jumamosi ni yako, ukikusanyika Jumapili ni yako. Sasa kila siku ina maana yake. Utatueleza wewe Jumamosi yako ina umuhimu gani kwako? Tueleze Ijumaa yako, tueleze Alhamisi yako, tueleze Jumatano yako, tueleze. Lakini sisi wale ambao tunaokusanyika siku ya Jumapili tuna sababu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakukaribisha katika mkutano huu upate kujua.
Amen.
Wewe usiwe tu mtu ambaye ukisikia leo Jumapili unakwenda kanisani. Nakwenda kanisani. Lakini mtu akikuuliza kwa nini unaabudu siku ya Jumapili? Unamwabudu Mungu siku ya Jumapili, huna majibu. Kwa hiyo njoo katika mkutano huu katika siku hizi 14 utapata majibu yake. Oh, haleluya!
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mada inayofuata, ukweli kuhusu Utatu Mtakatifu. Ukweli kuhusu Utatu Mtakatifu. Hii ya kwanza niliyoisoma hapa, tumesikia mitume na manabii wakisema, oh, hakuna kusali Jumapili. Afu cha ajabu, huyo mtu anayesema hivyo siku ya anayesema ni Jumapili, na kuna wale Wakristo wako wamekusanyika mle ndani ni Jumapili, na wao Wakristo wanashindwa kumuuliza kwamba wewe baba, wewe mtume, wewe nabii, unasema hakuna kusali Jumapili na leo ni Jumapili. Kwa nini sasa tumekuja hapa Jumapili? Anatakiwa atafute siku ya kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo sisi ambao tunakusanyika siku ya Jumapili, basi tumetolea mafafanuzi katika mkutano huu, na siku hiyo itakuwa ni siku la somo hilo litafundishwa katika viwanja hivi. Halafu ukweli kuhusu Utatu Mtakatifu tumesikia, na siku hizi kuna hizi media, TV hizi zinasambaza mambo hayo. Hakuna kigeni katika hili. Wengi tunasikia, wengi wameona, mpaka wakatupigia simu wakauliza, Biblia ni jibu mko wapi? Tukasema kwani kuna nini? Hamu yasikie yanayoendelea. Tukasema hivi ni vita vya ndani, kwa hiyo havina budi kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na somo hapa linalosema ukweli kuhusu Utatu Mtakatifu. Somo lingine, ukweli kuhusu uungu wa Yesu Kristo. Somo lingine, Biblia ni kitabu cha kweli cha Mungu. Haya ni baadhi ya masomo ambayo yatakuwa yanafundishwa Katika viwanja hivi. Na somo lingine.